Huwa ni kawaida na pia ni sehemu ya maisha mastaa kufanya photoshoot, yani kupiga mapicha makali na kisha kushare kwenye mitandao ya kijamii. Na Instagram ni sehemu ambayo ni rahisi sana kuconnect na mashabiki kwa kuweka picha ambazo ni kali sana. Asilimia kubwa ya mastaa, wanamuziki, wana mitindo na hata waigizaji wanafanya hivi, though kuna baadhi ya mastaa ambao huwa hawapendi kufanya hivi, yani kwenda studio kupiga mapicha makali this and that, lakini wao kwa location au wapo kwenye maeneo fulani wanapiga picha tu za kawaida na kisha wanashare na kila kitu kinakuwa safi, utadhani Sofia Mwanza. Tumemfahamu Fayvanny ama Faima mara baada ya kuzaa na msanii kutokea WCB Rayvanny, na hapo ndipo akapata umaarufu mkubwa sana, na pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ana followers milioni 2.9 na ni moja ya watu ambao pia wanafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Fayvanny pia ni mtu ambaye anapenda sana kupiga picha kali, inamaanisha kwenda studio na kupiga picha ambazo ukizitizama wewe mwenyewe ni kweli unaona kabisa hapa ametumia mkwanja mrefu kufanya hizi mambo. Tizama huu ni ukurasa wake wa Instagram, vile ambavyo wanajipendelea kwa kupiga mapicha makali, anawekeza upande wa mavazi, lakini pia tukiangalia kwa urembo wake na kile ambacho anakifanya anastahili kabisa, na watu wamekuwa wakivutiwa na vitu kama hivi ambavyo amekuwa akivifanya. Tunafahamu mastaa kama hao wanafanya hivi kama sehemu ya kufanya branding, na kuna picha zingine ambazo wanazipiga kwa ajili ya matangazo. So Fayvanny pia anahusu hapa, though kuna muda kidogo alikuwa hajajihusisha na masuala ya kufanya photoshoot and amerudi kwa sasa na amerudi kwa kasi yake. Kuna hizi picha ambazo alizipiga zikimuonesha ikiwa kwenye mapozi fulani hivi kama staring kwenye movie. Ona hapa kashikilia bastola, hii ni picha ya kwanza. Kuna hii picha nyingine ambayo ameshikilia bastola kwenye upande wake wa kushoto. Kuna hii picha pia ya tatu ni kama anairamba hivi bastola. Sasa hizi ni picha ambazo mara baada ya kuzipost kwenye ukurasa wake wa Instagram siku kama 7 zilizopita zilikuwa na reaction kubwa sana. Kwa mfano hii picha hii na likes 61,000, hii hapa nyingine na likes 65,489, na hii hapa picha ambayo ipo kwenye pose kama ana shoot ina likes 82,846 pia. Hizi ni miongoni mwa picha kali za mwanadada huyu ambazo alizishare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa mimi kwenye pita pita zangu nimekutana hizi picha ambazo mwezi Agosti tarehe 19 mwaka 2020 Cardi B kwenye ukurasa wake wa Instagram alipost picha za aina hii hii upande wa mavazi, location, lakini pia hata haya masuala ya bastola. Sasa nataka nikuoneshe hapa, tizama kwenye hizi picha za Cardi B kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ukitizama picha hii ambayo Cardi B aliposti mwezi Agosti tarehe 18 mwaka 2020, utaona kabisa hii ni picha ambayo pia Fayvanny ameipiga hivi hivi. Yaani kwa kama kachuchumaa chini afu kashikilia bastola afu kashoot. Kuna hii picha nyingine ambayo hapo inamuonesha Cardi B akiwa ameshikilia bastola na kaiweka kwenye upande wake wa kushoto. Ni kama hii picha ya Fayvanny ambavyo amefanya hivyo hivyo, yani pose hilo hilo. Ukiangalia background hiyo red background, angalia picha hii nyingine pia. Tizama hii picha nyingine ambayo Cardi B inamuonesha hapa kailamba bastola, ni the way ambavyo pia Fayvanny amefanya vivyo hivyo. Si mara ya kwanza kumuona Fayvanny akifanya hivi, yani kupiga picha ambazo zinafanana na picha ambazo mastaa wakubwa tu kwa nchini Marekani wamezipiga. Alifanya hivyo kwa Beyonce, alifanya hivyo pia kwa Kim Kardashian for instance. Tizama hii picha ambayo inamuonesha hapa ikiwa kwenye pozi na mavazi pia, akiwa amevalia mavazi kama ya kijeshi hivi, na picha hii ya Kim Kardashian ambayo inamuonesha akiwa kwenye pozi hili pamoja na mavazi haya ya kijeshi. So sometimes hii anaweza kawa yuko directed na watu ambao wanampiga picha, ama ni yeye mwenyewe ambaye anakuwa anavutiwa na picha hizi, then anapa maelekezo kwamba anataka kitu kama hiki. Sasa mimi nataka ushushe comment yako niambie kwenye mapozi haya ama picha hizi ambazo amemkopi Cardi B amepatia, na ni nani kapendezea zaidi, yani nani ambaye katisha kwenye mapozi haya. Unaweza pia kutufuatilia kupitia blog yetu kwa njia ya maandishi on www.sns.co.tz. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.